Tumekuwa tukitekeleza mradi tangu 2022 Januari mpaka 2023 ambao ulikuwa umefadhiliwa na Voice Global, na huu mradi tulikuwa tunauita Bahari Hub wenye kauli mbiu ya bahari yetu, uhuru wetu, ukombozi wa wanawake. Kwanza tuliuanza kwa kuja kuangalia ni namna gani tunaweza tukawapatia fursa tofauti tofauti na kuwakomboa wakina mama kiuchumi. Tulitembelea maeneo mengi ya Kigamboni, lakini tukafika Buyuni na tukaanza kufanya mahojiano na wakina mama na wakina baba tofauti tofauti.
Walipokuja AFO, tulielezea matatizo yetu, wakatuambia hivi, je, kama mtaletewa walimu au mtaletewa kitu ambacho kukifanya tofauti na uvuvi, je, mtakifanya? Tukasema tunaweza.
Kwa hiyo baada ya kuwa na kikundi cha kina mama, basi tukaanza kuleta mafunzo tofauti tofauti, mafunzo ya kiujasiriamali, mafunzo ya kimazingira na mafunzo ya kijamii, namna gani wanaweza wakaepukana au wakakabiliana na changamoto tofauti tofauti ambazo wanahisi kuzipata kutokana na jinsi walivyo. Kama unavyoona asilimia kubwa ni kina mama ambao umri wao kidogo umeenda. Lakini pia tukazidi kutoa mafunzo ya masuala ya tunaita Ocean Culture Training kwa kuwaletea wataalamu wa kuwafunza namna ya kufuma kisasa, namna ya kutengeneza viatu na namna pia ya kutumia zile rasilimali ambazo ziko baharini kutengeneza mapambo ambayo yanaweza yakavutia watalii au watu tofauti tofauti.
Tunashukuru sana AFO kwa mradi huu kwa kuja kuwapa mafunzo akina mama ususi wa mikeka, ususi wa viatu kushona, upakaji wa rangi, uchoraji. Imekuja kuwatoa kiza machoni kwa sababu ni wengi walikuwa wanahitaji kupata elimu kama ile lakini hawakuweza kuipata.
Na afu vile vile hapo hapo kwanza wakatuambia tutafute felemu, tukatafuta felemu, wakatulipia felemu kwa muda wa mwaka mmoja 600,000, alafu akatugea 200,000 ambazo ni za msingi, alafu akatuletea viti 15 na meza. Kwa hiyo kuanzia tuka hapo sasa ndo mpaka sasa hivi watu tunafanya shughuli zetu pale. Tumelenga watalii na watu wa mitaani wote wote.
Kusuka kili, makawa, vipepeo, mikeka, yote tunasuka. Kuchora picha tunachora, chupa tunaweza kukata. Kwa kweli hapo tunashukuru kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Tunashukuru kwanza AFO kwa kutoa mafunzo yao kama hayo, kwamba kuangalia kufanya taka bahari kuwa thamani za ndani.
Kwamba ufuo kwanza unakuwa msafi, unakuwa kuzuri, na sisi vile zile chupa tunavyokuta tunakuja kukata tunauza, tunapata pesa. Kwa hiyo kwa toka tumepata AFO kwa kweli tunashukuru, wametufunua, yani tunauelewa.
Kila Jumamosi wa mwisho wa mwezi lazima sisi wanabuyuni tunaenda kufanya usafi, kuokota chupa, kufagia takataka zinazokuja na bahari, kuzitoa, kuziweka katika sehemu tofauti tofauti, ambapo zile chupa glasi wale wakina mama wanachukua wanakuja kuzikata na kuzitengeneza mapambo ya ndani. Kwa hiyo hivyo inatusaidia kusafisha bahari, kuonekana kumbe uchafu bado na yenyewe ni tija katika jamii. Vile vile imekuwa tukifanya usafi ambazo kuna mbegu zile za koko na zenyewe huwa tunazikusanya, tunaenda kupanda zile sehemu ambazo koko zimechimbika, zimetoka kutokana na tabia nchi zinavyobadilika au kutokana na kazi za binadamu zingine ambazo zikifanyika hapo awali walikuwa nakata mikoko kwa ajili ya kutengenezea mkaa, lakini kwa sasa hivi hawakati, kutokana tunasimama imara na kutoa elimu mara kwa mara kwa jamii, na sasa hivi wanatambua umuhimu wake ni nini.
Na baada ya hapo tukasema sasa tayari kikundi kishakaa hivi, tukaamua sasa kuwatengenezea ile sherehe tukawa tunaita Fishers Women Festival, ambayo ilikuwa ni sherehe ya kiwilaya ambayo ilifanyika hapa hapa Buyuni. Ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti wa kiserikali akiwemo afisa uvuvi wa manispaa na baadhi ya viongozi madiwani na wengine, ili kuonyesha ni namna gani kina mama au watu tofauti tofauti wanaweza wakatumia mafunzo ambayo wameyapata ili kuweza kujikwamua, na pia wanaweza wakahamasisha namna gani ya kuhifadhi mazingira ambayo yanawazunguka.
Sherehe ile sisi tunashukuru sana kwa sababu imetutambulisha dunia nzima kuonekana kama sisi tumesoma na tumeweza na tumefanikisha malengo.
Umuhimu wa tamasha ulikuwa ni mkubwa sana sana kwa elimu yote walioitoa AFO kwa kuwasomesha wale wamama. Ujue bila ile tamasha ile elimu isingeonekana, watu wangekuwa tu wanaambiwa mdomoni, sisi tunatengeneza viatu, sisi tunafanya hichi, sisi tunafanya hichi, wasingeelewa. Ambao maonyesho yaliyokuwepo mojawapo ni bidhaa ambazo zinazofanywa na wanawake wa Buyuni yetu, pamoja na kuonyesha michezo mbalimbali na ujumbe kutokana na rasilimali za bahari kiujumla. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu wengi wanatamani sana kupata fursa miradi kutoka na bahari.
Kufanya kazi na kikundi kuna faida nyingi sana kuliko kufanya kazi na mtu mmoja mmoja, kwa sababu kikundi kikiwepo, hata wana kikundi wakiondoka, lakini kikundi bado kipo, maana wataingia wengine na watanufaika wengine. Na taasisi tofauti tofauti za kiserikali na binafsi mara nyingi zinapokuja eneo fulani linatafuta kikundi cha kufanya nacho kazi. Kwa hiyo tukifanya na kikundi inakuwa ni rahisi sana kikundi kuzidi kunufaika na kutambulika.
Kuwa na kikundi ni raha. Kwanza mnakuwa mko pamoja, mnakutana pamoja, mnashauriana, mnapanga mambo yenu. Kwa sababu ndio unafanya zako za kibinafsi. Na ukiona kikundi kama hivyo, labda mimi ninakuwa na shida sasa sina kikundi. Huwezi kumwendea mtu hivi, bwana lazima shilingi 10,000, akamwambia mimi hela sina. Lakini kwenye kikundi kama ipo, unaongea na mweka hazina na katibu na mwenyekiti, unajulisha wana kikundi, unatoka hela baadaye nairudisha.
Mimi kama ningekuwa sipo kwenye kikundi, nisingeweza kufuma viatu. Si ningekuwa nyumbani na sina kazi yoyote, nisingeweza kujifunza chochote.
Mpaka sasa hivi kuna wakina mama wanavua mshipi, wanavua ndoano za kurusha vile, wanapata, wanakuja wanauza, wanawasaidia na wanaume zao. So tena kama kile kipindi cha nyuma alikuwa mwanaume mimi nikiumwa basi na familia nzima inaumwa, lakini sasa hivi unakuta kuna wakina mama wanavua, inakuta tu wanatusaidia sisi wanaume, na sisi wanaume tumekuwa sasa hivi tunawapa uhuru wake zetu kufanya kazi za uvuvi.
Voice wamekuwa ni msaada mkubwa katika jamii na wamekuwa wakisaidia watu tofauti tofauti katika kuangalia namna gani jamii za kina mama na kina baba au zile zenye ulemavu zinaweza zikasaidika. Kwa hiyo Voice kwa kweli tunawashukuru sana na wanafanya kazi nzuri na wanaendelea kusaidia jamii ambazo zina uhitaji zaidi.